Amesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa, tiini amri hiyo.
Sasa somo la leo ni la pekee sana. Mwandishi amelipa kichwa kinachosema, anasema upendo, anasemaje? Anasema upendo ni kitenzi. Upendo ni kitenzi. Na mimi nikaongeza kichwa changu katika masomo haya. Somo la leo nimeliita dhambi ya ubaguzi. Somo la leo linazungumzia dhambi ya ubaguzi. Sasa nisikize kwa makini. Dhambi ya ubaguzi. Hilo somo la leo. Na baada ya hapa nitawaacha kabisa mwende tukapumzike Sabato. Kesho tuje tuhitimishe sherehe ya somo letu la juma la kaya na familia. Je, umewahi kubaguliwa? Umewahi kubaguliwa kwa sababu yoyote ile? Umewahi kubaguliwa sababu ya jinsia yako? Ukanyanyaswa, ukanyimwa tiketi, ukanyimwa visa, ukanyimwa mshahara, ukanyimwa ajira, ukanyimwa fursa ya kusoma sababu ya jinsia yako. Umewahi kubaguliwa sababu ya umri wako? Umri umeenda sana. Ukaambiwa mzee kaa kwanza hapa. Alafu ukasahaulika. Alikuwa anafanya kazi kwa inaitwa aging. Unapowashauri watu ambao umri umeenda, nao wana manunguniko, wanasema zamani nilikuwa sitembea hatua chache bila kusalimiwa, siku hizi naweza kutembea mpaka kule, hakuna mtu anayesalimu. Nini kimeharibika? Umri. Je, umewahi kubaguliwa sababu ya kabila yako? Kuna stigma zile. Ha? Kuna zile stereotype. Mtu kusema wewe kwani wapi? Anasema mimi Mpare, Mpare. Tumekwisha, ubahili uko hapa. Wapare ni nini? Wabahili. Sema mimi Mchaga. Jamani, kila mtu ashike pochi yake vizuri. Wachaga wote ni nani? Ni wezi. Mimi Mhaya. Oh. Haya, naolewa na nani? Na Mkuria. Ah, umekwisha. Je, huo ubaguzi, eh? Huo ubaguzi jina tu. Mimi nani? Masai. Hapa. Sima iko wapi? Kumbe Masai mwenyewe kama Saitoti wa humu mjini. Mcha Mungu wala hata sime labda akiwa labda kwao. Je, umekubaguliwa sababu yoyote ile? Ukabaguliwa. Mwandishi wa leo wakati nasoma nadhani pia alikuwa pia amekasirika. Kama vile ameandika akiwa na hasira hivi ya dhambi ya nini? Ya ubaguzi. Na hasa kuna ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa rangi, kuna watu katika maumbile yao hujivunia jinsi walivyo. Rangi yake na wengine ni ya rangi ya wengine na ya kwake tofauti. Nikimnukuu rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Nyerere, anasema kuna watu wanajivunia rangi yake ni nyeupe, nywele zake za singa, pua yake nyembamba ndefu. Anasema katika yote haya anayojivunia hakuna hata moja ambalo alijipatia mwenyewe wala hakuapply kupewa. Kuna mtu aliandika kabisa, anasema Mungu salamu sana. Baada ya salamu Mungu naomba unipe pua imekaa hivi. Kuna mtu wa hivyo. Lakini hivyo ndivyo anavyojivunia na kuwabagua wenzake kana kwamba hivyo vitu, anasema of which he did nothing to acquire. Hakufanya chochote ili apate. Alikuta tu ana nywele za singa. Mimi zangu hizi hapa za pilipili sikuziomba. Nimkuta ndini naona and I'm proud of it. Anajivunia rangi yake, anajivunia pua yake, anajivunia nywele zake. Na vyote hivi hakuchangia chochote kuvipata. Lakini ndivyo imekuwa, yani ndio imekuwa kigezo chake cha sifa yake. Ya, nadhani kuna watu ambao labda mmetembea huko kwenye nchi za watu. Labda kidogo mnaweza kutupa uzoefu. Mafungu ambayo tumesoma hapa, rafiki yangu amesoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 fungu la 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya nani? Ya Mungu, Kuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kujivunia, cha kutambia, cha kung'ang'ania, bali alikivua, akauvua utukufu wake, akavaa mwili wa mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Sasa ikiwa Mungu alivua utukufu wake ili atufikie sisi hapa, kitu gani ambacho kinafanya mtu nijikweze na nione wengine hawafai? Kuna nyumba ambazo unaweza kwenda kutembelea watu ukafika tu ukagundua kwamba hapa I'm out of place. Jinsi unavyoangaliwa viatu vyako, unavyoangaliwa soksi zako, unavyoangaliwa ulivyokaa kaa. Unasema jamani, nina tu haraka, ngoja tuombe, tuendelee na nini? Na ziara. Maana familia zenye majivuno, familia zenye kunata, familia zenye mbwembwe, familia zenye dharau, watu ambao anajivunia. Ngoja nikwambie, kama unawaona wengine kuwa duni kuliko wewe kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya kabila yako, kwa sababu ya mali ulio nayo, ikakufanya uone kama wewe ni bora kuliko wengine, hujamjua Mungu. Kwani Mungu ni nini? Ni upendo. Mzee Kalihamwe, umetembea tembea huko Amerika. Hebu tupe kidogo uzoefu rafiki yangu wa ubaguzi baguzi katika hizi nchi. Nasikia unajua yani mpaka kuna mahali kuna kanisa la weupe na kanisa la weusi. Na watu kabisa wanadhani kwamba Mungu naye yuko hivyo hivyo, kwamba ana justify kanisa la weupe, kanisa la weusi. Hebu niambie kidogo hili, wewe ulivyokwenda Amerika huko ulikotembea, hebu njoo tuambie kidogo uzoefu. Najua wewe haikusumbua, lakini je, unadhani kuna Ukristo ndani yake?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwamba nimepata nafasi ya kutembea katika nchi kadhaa za Asia, za Afrika na Amerika pia. Na kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikivitafakari, ingawa baadaye nikaona kwamba ni havinisumbui, ni hili jambo la ubaguzi. Kwa mara ya kwanza nilikutana nayo katika nchi ya Afrika Kusini, nao pia wana makanisa kadhaa kadhaa ambayo unakuta washiriki, ninavyozungumza washiriki ni wa madhehebu karibia yote, yani hata ya Waadventista wa Sabato kwa bahati mbaya yapo pia. Na mwaka juzi nilienda Marekani, mwaka jana na mwaka huu nilikuwepo huko pia. Sasa baadaye nilipofika pale, tumetoka tunakwenda kusali, tumekusanyika kama familia. Tukaenda, lakini baadaye mke wangu akawa ameniambia kwamba ujiandae kwa sababu kuna mahali mle ndani we call them the African community, alafu then the white community. Sasa hiyo unakuja kukutana nayo hapo, tumezoea unakutana wote, tuko tu hapo, mzee nani, kijana, mweupe, mweusi, hamna shida. Lakini kule ipo. Cha kwanza mnakutana nao kwenye shule ya Sabato, ambapo unakuta kwamba wale wa Afrika ambao ni weusi kama mimi tunakuwa na madarasa ya kwetu ya Kiafrika, na wazungu wanakuwa na la kwao pia. Lakini baadaye labda unakuta labda mchungaji ni mmoja, wakati wa sermon ndio baadaye mnaweza mkakutanika pamoja, mnakutana kwa ibada pamoja. Lakini katika sehemu zingine mnakuta kwamba mna nini? Mnatengana hata pale pale kanisani. Lakini si hivyo tu, bado kuna makanisa mengine pia ambayo Mwafrika hawawezi kukanyaga wakati mwingine kuingia kwenye makanisa yao. Hasa kujiuliza kwamba inakuwaje, mbinguni itakuwaje, hilo ni jambo lingine gumu ambalo Mungu atakuja kulijibu katika mazingira haya. Labda tutasikia leo mchungaji atuambia juu ya DHAMBI ya ubaguzi. Na hii nipende kuwajulisha kwamba hili jambo lipo na hata katika makanisa kadhaa ya Waadventista wa Sabato. Ingawaje kumekuwa na move kwamba kadhaa kadhaa hata tunapokwenda kwenye General Conference watu wanakutana, lakini bado katika communities zingine ndogo ndogo ambazo wapo bado kunaweza ukahisi utengano. Hilo jambo lipo na nimekwenda katika majimbo kadhaa bado unaweza ukalihisi. Mengine kwa sababu ya muda siwezi kuyaongea hapa, lakini mjue kwamba lipo. Atakaye kuja kuamua katika hilo, tunamshukuru Mungu kwamba hata sisi weusi jamani tunampenda Mungu kwa hilo. Barikiweni sana.
Asante sana mzee Kalihamwe. Ya na sijui kama somo la leo litapokelewaje katika baadhi ya maeneo. Maana hili somo nadhani ni la dunia. Kwenda kwingine kwa leo litakuwa mwiba. Nadhani hata wale mnaofuatilia mambo ya mipira huwa kuna mambo hayo, wachezaji wale kuna huwa wanafanyiwa ishara fulani, si ndio? Alafu wanalalamika kwamba amefanya nini?
Amefanyiwa ubaguzi, na watu huwa wanapewa adhabu kubwa akifanyia mwenzake ishara ya ubaguzi ya kumwita nyani au ngedere au chochote. Lakini kuna watu ambao sababu ya mazingira waliozaliwa na wamekulia hivyo, wanaamini kwamba rangi aliyo nayo ni superior. Anaamini kwamba nywele alizo nazo ni superior kwa mwingine. Anaamini kwamba muonekano alio nao ni bora kuliko wa mwingine, na anapata tabu kuchangamana. Sasa mwandishi anasema kwamba tuweke wazi kwamba hiyo ni dhambi, kwamba kama unajiona bora kuliko mwingine kwa kitu ambacho si cha ubunifu wako, umekuta tu ndivyo Mungu alivyokuumba. Ni sawa na msichana mzuri kaumbwa vizuri, ana umbo zuri. Umbo zuri ni la namba ngapi? Mabinti ya mjambo. Nani aliyewaambia namba 8? Eh? Alafu wewe namba 8 unamdharau wa namba 9. Habari ya saa hizi. Namba 9 ikoje? Eh? Huko juu alafu chini. Eh? Kwa nini ujivunie kitu ambacho hujachangia chochote kukipata? Basi did you labor for it? Ulifanya kazi yote mpaka kwa kuwa tu una mguu mzuri, mguu mzuri wanasema mguu wa nini? Wa bia. Alafu mwenzako ana mguu achelewa. Alafu unaona yeye hafai. Kwa kuwa wewe una macho mazuri, macho ya gololi. Basi unataka kila mtu akuone. Mwenzako mwenye macho ya sisimizi, ambaye hata ni shida hata kwa nini umpuze mwenzako ambaye nywele zake ndivyo zilivyo hivyo? Kwa nini ujivunie umbo lako msichana ambalo ukipita watu wanakuangalia kana kwamba ulijiumba wewe, alafu mwenzako ambaye ana umbo kama kama nini? Ambaye hata akipita hata akienda utafikiri anarudi, kumbe ndio anaenda, lakini ndivyo alivyoumbwa. Somebody should be proud of his own appearance. Na wengi kwa kuzomewa na kusema sema wakashawishika kutaka kujibadilisha awe vile watu wanavyotaka awe. That's very wrong. Jipende jinsi. Huwa nawaambia watu kwamba hivyo ulivyo ni wewe peke yako dunia yote. Unajua Mungu ni wa ajabu. Mungu harudii sura, sawa sawa. Yaani hivyo ulivyo Mungu kwenye store yake ya sura, sura hiyo ni wewe tu. Hakuwepo na hata kuwepo aliye kama. Ukifa leo hiyo sura imepita. Kila siku Mungu anatoa sura mpya tu. Piu, piu, piu. Sura mpya. Yaani mwenye afu cha ajabu. Yaani sura hapa tu, hapa tu. Lakini kila mtu ana vya kwake. Hata unajua hata mapacha huwa hawafanani. Ndio maana wale waliozoea wana tofauti, si ndio? Kwamba huyu ni kula, huyu ni doto. Yaani hawafanani. Kila mtu ana namna yake. Na kila mtu angejivunia jinsi alivyo. Sasa kunapokuwa kuna ubaguzi au kitu chochote ambacho kinafanya mtu aone bora yeye kuliko walivyo wote wengine, anasema tunaingia katika DHAMBI ya ubaguzi ambayo haina kibali cha Mungu, na watu wengi wamejikuta wanadhani kwamba Mungu amejifungamanisha na ubaguzi wao. Rafiki yangu mmoja alienda katika nchi, alienda Amerika, na mahali alipokuwa akabidi tu akatamani awe anasali katika hilo kanisa. Akamwambia mchungaji, lakini kanisa ni la weupe, lakini si kama alikuwa ajui au si, unajua kuna tu watu anasema kwa nini wanibague? Akamwambia mchungaji, nataka niweke ushirika wangu kwenye kanisa hili. Sasa yule mchungaji kabisa anajua kwamba kwenye kanisa huwa weusi hawapo, lakini kumwambia waziwazi naye tena anaona kama vile atamshangaa. Kwa hiyo akamwambia basi tuliombee. Tuliombee ili Mungu afungue njia uwe mshiriki wa wapi? Wa hapa. Ikapita miezi mitatu. Akamwambia mchungaji vipi? Akamwambia bado ninaendelea kufanya nini? Kuliombea ili Mungu afungue njia. Sasa lakini mbona nimeshapa jina langu mliagize? Sasa basi pia tuliombee. Ukaisha mwaka. Bado Mungu hajafanya nini? Akamkumbusha tena. Akamwambia mchungaji, jina langu mbona sisikii? Nataka kuwa mshiriki wa hili kanisa. Sasa yule mchungaji mzungu akamwambia basi kwa sababu na mimi nimekuwa nikiomba, hebu na wewe pia tuungane katika kuomba.
Na wewe omba. Akamwambia sawa, tutaomba. Baada ya miezi mitatu tena walipokutana, sasa yule mzungu alipoona kwamba anakuja tena akajua huyu jamaa anataka aniambie. Sasa akabidi amwahi. Akamwambia bwana, nilikwambia tuombe wote sasa. Je, wewe Mungu amekujibu? Akamwambia ndio. Yesu amenijibu. Kaniambia hivi, yeye Yesu hata yeye amekuwa akiomba ushirika kwenye kanisa hili bado hajafanikiwa. Na yeye leo ni mwaka wa 15 hajafanya nini? Kwa hiyo ameniambia Yesu ameniambia kwamba na mimi nisikate tamaa sababu hata yeye bado kwenye kanisa hili hajafanikiwa kuwa mshirika. Mzungu akaona this is serious eh? Akamwambia kwa hiyo basi na mimi nitasubiri. Ikiwa Yesu amesubiri miaka 15 bado hajafanikiwa, na mimi leo ndio mwaka wa pili. Mchungaji usio na wasiwasi. Sasa utafikiria, wafikiri je, dongo hilo ni dogo au ni kubwa? Kwamba kumbe hata Yesu mwenyewe humo hajakubaliwa kuwa mshirika wa hilo kanisa. Anaambia Yesu ameniambia, akaniambia mwanangu usife moyo, mimi mwenyewe bado sijafanikiwa. Na mama mmoja wa kule kwetu milima ya Upare akanisimulia wameenda Germany. Wakaenda katika kanisa fulani kwenda kuabudu. Kufika waliwahi mapema. Wakakuta tu kuna watu wachache, wengine bado ndio wanakuja. Walipotaka kukaa, mama mmoja mzee mzee, si ndio shemasi, akamwambia, "Madam, sorry, this seat is reserved for the family of so and so." Kwamba hii ili benchi ni la familia fulani. Akamwambia okay, ngoja tukae hapa. Asa wakataka wahamie huko. Akamwambia sorry, this also is reserved. Yaani kila benchi lina familia ya kukaa hapo. Yaani kuna makanisa ambayo hata uinjilisti wao hawana habari, ila tu yani wapo tu hapo miaka nenda miaka rudi, ni vizee kila siku, wana miaka zaidi ya 30 wako hapo. Benchi yao ndio hii. Sasa yule mama mume wake yeye alikuwa mstaarabu. Akamwambia okay, ngoja tusubiri wakikaa wote sisi tuone pa kukaa. Yule mama akasema hakuna. Akapita akaenda kwenye ofisi ya mchungaji. Akamwambia, "Pastor, we need you." Akamwambia, "Pastor, we will never come to your church. Your church is a pagan church." Akaanza kumpakulia. Akaanza kumsema, akamwambia tumekuja hapa kila benchi, sisi ni wageni, tumetoka mbali bara lingine kuja kuabudu hapa. Kanisa lenu halijazoea wageni, hampendi wageni na mbinguni hamuendi. Sasa pastor akamwambia, "Sorry madam, sorry madam. We'll put a bench for you. Sorry, sorry." Akamwambia, sio swala la kiti. Kwa nini yani badala ya kumkaribisha mgeni ninyi mmeshagawana viti humu. Mna viti hapa mbinguni viti hamna. Akamtolea macho. Akaona he, huyu mama ako Afrika vipi? Alafu wakati huo anaongea hivyo wanaingia kwenye gari. Ilibidi yule mchungaji ili kwamba kanisa lake lisiseme vibaya asije akawasihi ili warudi kuabudu. Nazungumzia dhambi inayokufanya dhambi ya ubaguzi ambayo katika mazingira fulani inafanya mtu akajihesabu kuwa daraja fulani. Kuna mtu akishapata elimu, wale wasiosoma kwake sio kitu. Na kila kwenye utambulisho anataka zitajwe degree zake, si ndio? Mpaka anambia mtu mpaka anamwambia mwenyekiti, umesahau ile ya Makerere, si ndio? Anataka zisemwe sifa zake. For what? Kama kuna kitu ambacho mimi kabisa huwa sikipendi ni matambulisho marefu ya kumsifia mtu. Huyu anaitwa hivi, amesoma hapa, ameenda hivi. Lengo ni nini? Tumekuja kuabudu, mtambulishe huyu anaitwa brother so so so, anampenda Yesu basi. Amesoma hapa. Na hivi katika yote hayo hakuna baya. Mbona yale mabaya hamsemi? Kwamba pale form 2 alimpa mtu mimba, mbona hamsemi? Kwa nini hamsemi hiyo nayo? Mmepikipiki tu vitu vizuri vizuri ili kumpa umaarufu. Sipendi mautambulisho marefu ambayo hayana tija ya kusifia mtu na kumpamba, na mtu anang'ang'ania mpaka asemwe CV yake. Kuna mtu alifika kwenye kanisa fulani kabla hajahubiri akasema, who is the chairperson? Akampasia karatasi moja ina CV yake kurasa 4.
Anataka isomo yote ndipo asimame kuhubiri. Is it fair? For what? Ha? Kama mtu unajivunia sababu una uwezo wa pesa, una majumba, una magari, basi unaona ambaye hana hivyo si kitu kwako. Unatembea juu ya vichwa vya watu, mbinguni huendi. Mungu sio Mungu mbaguzi, aliwaweka watu kabila tofauti tofauti, watu tofauti tofauti. Kama unadhani kwamba uwezo ulio nao wa fedha, uwezo ulio nao wa mali, unafanya wengine kwako wawe duni, na wewe unataka ionekane hivyo kwamba kwako hawafai, hujamjua Yesu ambaye ni upendo, hujamjua Mungu ambaye ni upendo, wala kweli yake haimo ndani yako. Elimu, mali. Kama cheo ulicho nacho kinakufanya uone wengine kwamba wako duni kwako. Zamani wale ambao wamesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam zamani, alikuwa mtu mmoja anaitwa Professor Geoffrey Mmari. Wangapi walisoma kipindi chake? Kipindi hicho Geoffrey Mmari alikuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, makamu mkuu wa chuo kikuu kile. Kati ya sifa ambazo aliacha yule mtaalamu, yule msomi, mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, kati ya sifa ambayo aliacha kumbukumbu kwamba yeye ni mkuu, ni vice chancellor, makamu mkuu wa chuo, lakini aliwajua mpaka wale wafyeka nyasi na wafagiaji, anawaita kwa majina. Bwana asifiwe sana. Anawaita, anamwambia, "Oh Venus, naona leo umewahi kazini." Alafu anachukua kwanja yake, anafyeka fyeka naye mara mbili, anauliza, vipi mkeo? Juzi usema nasikia mkeo alikuwa anaumwa. Vipi anaendeleaje? Huko ana ikamjengea umaarufu. Hakuna kitu ambacho huwa kinavutia kama mtu anayejishusha. Mmari akawa maarufu, mtu anayependa watu, mtu anayejishusha, mtu anayeongea na watu wa chini. Kwa hiyo mwingine umpe cheo kama hicho. Akipaki gari yake kama kuna mvua ashuki. Anaambia waambie watu walete miavuli hapa yote iliyoko huko ili nipite. Na kama unajivunia kabila yako, kwa kuwa unadhani kwamba kabila yako ni maarufu na ukaona wengine. Sasa katika mahusiano mimi sizungumzi kwamba basi kwa sababu ya kuepuka ubaguzi olewa na mtu yeyote. Mambo ya kuoa na kuolewa hilo ni juu yako. Lakini nazungumzia ubaguzi. Na nikagundua kwamba kwenye kila kabila za hapa Tanzania wana majina wanaowaita ambao sio wa kabila yao. Umeelewa? Kwani Kigoma mnawaitaje? Mtu ambaye sio Muha, ambaye sio wa hapo. Mnyamahanga. Unasikia hiyo kitu eh? Ukishasikia huyu anasema huyu ameolewa na nani? Kaolewa na Mnyamahanga. Yaani kaolewa na mtu baki, mtu kabila nyingine. Wapale wanaoitaje? Mnyika. Ukisikia Mnyika, sio Mnyika huyu mbunge wa nani hapa. Ukisikia Mnyika ni mtu baki wa kabila zingine. Mtu wa, yani nyika ni huko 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 msituni huko. Huyu ni wa porini, yes. Ndio tafsiri yake. Huyu ni wa porini. Watu wa Musoma mnaotaje? Wajita. Mtu ambaye sio Mjita na kabila nyingine kaja kuoa kwenu huko. Majina yapo ambayo mna Saitoti. Mtu ambaye sio Mmasai. Nini? Ehe. Yaani kila watu wanaamini kwamba wao ni superior, wengine ni inferior, si ndio? Yaani hiyo ndio wazo kwamba sisi ni wa maana, hao ni hivyo. Kwa hiyo hata ukiongea point usema huyo si wakuja bwana. Ndio lugha huko mjini huko, wakuja. Je, katika maisha yako unahisia kwamba upate ili udharau wengine, au na mazingira fulani ulio nayo yanakufanya uwe maana kuliko wengine? Anasema ukishaona hivyo, humo hamna dini, humo hamna upendo, humo hamna Ukristo, na wala ukweli wa Mungu hauko ndani yetu. Jioni leo, hebu angalia ni muda gani ulimbagua mtu kwa kuwa humjui, sababu ya mazingira yake, sababu ya uduni wake, ukamtimua, ukamfukuza, ukamdharau. Na ndio maana tunasema kwamba asiyekujua hakuthamini.
Watu wengi mpaka mtu umjue ndipo mpe heshima. It's too late. Miaka 1800 rais wa kati ya rais wa 10 au rais wa 12 wa Amerika. Sasa hivi huyo alipo ni wangapi? 46. Obama alikuwa 44. Hii ndume iliyotoka Trump ilikuwa 40 na ngapi? Maana ilikuwa design ya mtu peke yake. Sasa rais wa 12 wa Amerika kipindi hicho bado mazingira yakiwa duni, alitoka katika ikulu ya Amerika akatembea katika mbuga fulani hivi akitumia farasi wake na msafara wake wa watumishi. Na kwa sababu alikuwa katika safari zake za mapumziko mbugani, anasema alivalia mavazi ya kichunga ng'ombe, mavazi yale ya mbugani, lile kofia kubwa ile cowboy. Anasema alipopita mbugani siku nyingi, akifika hapa anapiga mahema, akasema natamani usiku ujao baada ya kuwa amesafiri kama jioni hivi, kulikuwa kuna hoteli za huko mbugani, hoteli za watalii. Akapanga kwamba jioni hii wakafika kwenye ile hoteli pale. Walipofika kama mwendo wa mita 200 kutoka kufika kwenye ile hoteli, akawaambia watumishi wake, bakini hapa na farasi, nitaenda mwenyewe ili nikafanye booking. Akashuka akatembea kwa miguu, kavalia mavazi ya kichunga ng'ombe. Kwa shida alipita katika yale mageti, akafika kwenye counter ya ile hoteli kubwa, akakuta mfanyakazi mwenye ile hoteli, manager, amekaa kwenye kiti chake, Mhindi mkubwa kubwa kabisa, amejaa kwenye kiti, pambe la mtu, kifua hapa, tumbo hapa, mikono huku, amekaa pale. Alafu pembeni yake huku wamekaa marafiki zake, wanakunywa na kula na kusikiliza mziki. Huyu bwana ambaye amevalia mavazi ya kimaskini, mavazi ya kikulima, akaja moja kwa moja mpaka pale mbele ya counter. Akaanza kumwambia, sorry sir, samahani mheshimiwa, naweza kupata vyumba kwenye hoteli yako? Yule mhindi akawa wala hamjibu, eti anaongea na rafiki zake kama vile hamuoni. Akamwambia, sorry sir, naongea na wewe. Jioni leo niko safari, naweza kupata chumba kwenye hoteli yako? Akawa wala hamjibu, yuko tu anaongea na watu wengine, anaongea na watu wengine. Mwisho kabisa akamkazia uso, akamwambia, sorry bwana mkubwa, naongea na wewe. Akamwambia, toka hapa. Hoteli yangu haina chumba kwa mtu mchafu kama wewe. Akamwambia, oh, I'm sorry, sorry sir, sorry sir. Akageuka, akaanza kuondoka. Sasa wakati anaondoka, miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekaa pale, ambaye alikuwa kule mbali kule mfanya biashara, alimtambua. Akaja mbio pale counter, akamwambia, sorry, huyu bwana alikuja hapa, alikuwa anakwambiaje? Akasema ati alikuwa anaomba chumba. Akamwambia, unamfahamu? Akasema, simfahamu na sihitaji kumfahamu mtu hivi. Akamwambia, sorry, huyu ni rais wa Amerika, yuko kwenye ziara mbugani huku. Hilo unalo. Mhindi akasema, what? Anasema mhindi yule, yani kutokea kwenye mlango wa counter aliona anachelewa, akaruka na kitambi chake hapo. Akaruka akamkimbiza, sorry, sorry sir, sorry sir, I'm sorry. I said, many rooms for you, many rooms for you. Akamwambia, too late. Subiri kitakachokuja. Umechelewa sana. Yaani kwa sababu mpaka umeambia habari zangu ndipo unaambia kwamba kuna vyumba. Anasema subiri kitakacho kuja. Sasa yaliyompata usiniulize. Maana amemtimua nani? Sasa hayo ndiyo ambayo pia yalimpata Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, akikuja duniani alipovaa ubinadamu wakamdharau. Sasa Mungu gani huyu bwana? Mungu atakaa Nazareti. Ale ugali Nazareti hapo. Hapa hamna kitu hapa, si ndio? Kwa hiyo dhambi ya ubaguzi imepingwa na mbingu kwa vitendo. Yesu ameipinga kwa vitendo, kwamba alivua ukuu wake ambao ni ukuu kuliko ukuu mwingine wowote, alafu akavaa umasikini. Tena Yesu hakuja katika watu wa high profile, alikuja kwenye low profile, watu wa chini, ili kwamba awafikie ambao wako chini. Leo sisi mtu akifanikiwa jambo dogo tu anasumbua watu.
Anasumbua watu, jambo dogo, mafanikio kidogo tu unataka uwapande watu kichwani, jambo dogo tu. Yaani wewe tu umetoka tu kwenu huko kijijini huko kuja hapa Dar es Salaam hapa. Siku ukaenda kijijini hapa toshi. Naishi Dar es Salaam. Dar es Salaam kwenyewe unaishi si Charambe, si Charambe ya wapi? Na ndio kwako huko. Lakini unatembea kwa mbwembwe. Nimetoka Dar es Salaam. Yaani mimi Magufuli hapa, sisi tuko upande hapa. Jioni ya leo nataka tuangalie kwa macho. Je, nina dalili ya dhambi ya ubaguzi katika maisha yangu pale mahali unapoishi pale jirani? Je, nina dalili za kubagua watu? Je, jirani zangu pale wanaona huyu ni mtu hata kama ni kabila yake hatujui, dini yake hatujui. Na hiyo pia ndio ambayo inayowagharimu Wasabato wengi, watu wanaojiita Wasabato. Yaani mtu anaona kwamba yeye kwa Msabato, yeye tayari mbingu ni yake, wengine wote hawana nafasi. Watu angie tu mtu humu kavaa heleni, kavaa mkufu. Yaani anaangalia kwamba huyu bado hajajua nini? Hajajua kweli. Yaani hilo tu ubaguzi uko ndani ya kanisa hili. Yaani mtu tu yeye kuwa Msabato anaona kwamba amepata vyote, wengine wote. Hata ngoja nikwambie. Nenda pole. Mungu anasema katika kanisa lake Mungu liko aina mbili. We have the visible church and the invisible church. Kwamba kuna kanisa ambalo linaonekana na ambalo halionekani. Kanisa ambalo linaonekana ile ambalo lina ushirika na karani wake ni Rasford na Manga. Hao ndio wanajua kanisa hili ambalo jina la ushirika namba 209. Lakini Mungu ana kanisa ambalo lina washiriki wake huko kwenye misikiti wapo, huko Katholiki wapo, huko Romani huko Roman Katholiki wapo, huko si wapi mpaka huko China mibuyu wapo, ambao Mungu anajua hawa ni wa kwangu. Anasema na kondoo wengine nao ambao hapa hawapo, lakini hao nao nitawatafuta na sauti yangu watasikia, kisha watakuja kwenye zizi. Kutakuwa kuna zizi moja na mchungaji. Wewe hao unawajua. Tuliza akili, acha kubagua watu, maana hujui kwamba nani ni nani katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na hiyo ndio dhambi iliyowagharimu Wayahudi. Wayahudi walidharau mno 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 mtu ambaye sio Myahudi. Yaani ukishasema Msamaria, sema hey, jamani kaeni mbali, huyu atachomwa moto wakati wowote. Ndio maana walikuwa hawapiti katikati ya Samaria. Wanajua kama siku yote Mungu atashusha moto. Alafu na wewe unaweza ukakutwa humu na Mungu na Mungu akashindwa kujua kwamba yupi sio Msamaria na wewe. Kwa hiyo walikuwa ili waende kule juu kule Galilaya, wanatoka nje kabisa ng'ambo ya mto huko wanarudi. Maana Samaria ni dhambi tupu. Kwa siku Yesu alipofika Samaria akakaa kwenye kisima cha Yakobo, akakaa. Alafu akaanza kuongea na mwanamke Samaria, mpaka mwanamke mmoja akashangaa, akamwambia, Bwana, imekuwaje wewe mwanaume tena wa Kiyahudi unaongea na mimi mwanamke tena Msamaria? Yesu akamwambia, kubali sasa. Nimekuambia nipe maji ninywe. Akamwambia, inakuwaje upe maji kwangu mimi? Mbona sielewi? Akamwambia, kama ungejua nani anayekuomba maji, wewe ndiye ungemuomba. Yesu anajenga mahusiano na mwanamke, anavunja tamaduni na mazoea ya ubaguzi, anavunja tamaduni na mazoea yenye mipaka isiyokuwa ya lazima. Ili injili iende, lazima Waadventista wa Sabato tuondoe ubaguzi. Unakaa na majirani ni Waislamu, wana mtoto wao ana birthday tu wanakuambia jamani, karibuni hapa, mtoto wa Muislamu, nitavunja amri. Huo ni urofa. Yaani unapoteza fursa za kuwafikia watu. Yaani unawabagua. Sasa utawafikiaje kama unabagua kwa vitu vidogo vidogo? Unavunja, unaweka vizingiti. Siku ukimpelekea kweli yako atakwambia, naomba tu uendelee na mambo yako. Mara ngapi tumekuwa wabaguzi? Mara ngapi tumejikweza sababu ya kile ambacho tunacho, na kumbe sivyo Mungu anavyotaka. Hebu Mungu atuvishe tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akaona kwamba hicho ni kitu, kwamba hiyo ni dili sana. Akaweka chini utukufu wake, akavaa mwonekano wa mtumwa, akajishusha mpaka chini Na watu walikuwa mshangaa kwamba mbona amekuwa kama mwanadamu akajinyenyekeza mpaka mauti. Naam, mauti gani? Ya msalaba. Huu ndio ujumbe wa leo. Tuache ubaguzi, tuache majivuno, tuache kujikweza. Kama una chochote ambacho Bwana amekupa kilicho bora kuliko cha wengine, utukufu uwe kwa nani? Kwa Bwana. Tusimame. Tusimame. Bwana asifiwe sana. Jana nilitoa wito wa ubatizo, nina habari njema. Baada hapo tulikaa vikao hapo na wazee. Kanisa la Magomeni wameandaa ubatizo. Kwa hiyo nitaomba wale, sasa jana tulitoa wito watu wakajitoa, na lakini wengine pia walikuwa hawapo. Huenda leo huko hapa nitatoa tena wito. Siwezi nikahubiri hapa wiki nzima alafu nisitoe wito wa ubatizo. Huenda huko hapa ambaye ulitamani ubatizo uwepo. Nakumbuka kuna mtu fulani alikosa ubatizo dakika chache tu pale Magomeni, akaja akakuta watu wamebatizwa, akasema pasa na mimi. Sasa alisema kwamba ubatizo umerudi tena, na habari njema kwako. Tunapoimba tu beti moja la kumshukuru Mungu, wimbo namba 3, Mungu atukuzwe. Wale wote ambao wanatamani ubatizo, kwamba kama ambavyo kanisa litakavyoamua, basi nitaomba wapite tena waje hapa mbele na tutawafanyia maombi maalum. Tutaimba tu beti moja la wimbo namba 3. Kama wale jana waliojitoa wapo, watajitoa tena. Kama kuna ambaye jana hukuwepo lakini umekuja unasema nilitamani kubatizwa, nifanye upya maisha yangu na Kristo, utatembea pia uje mbele hapa. Baada ya hapo tutawaombea na tutaondoka mahali hapa kwenda kwa mapumziko ili tuendelee na maandalizi kwa ajili ya ibada ya kesho. Karibu, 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 karibu. Uzi, karibu tu, karibu. Yuko pamile. Karibu mbele, karibu mbele. Musifu, musifu, dunia sikia. Musifu, musifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamutukuze kwa mambo yote. Basi kila kichwa kimeinamishwa, tuombe. Uhimidiwe Mungu wa mbinguni, mwingi wa rehema na upendo. Mungu ambaye ulituumba kwa sura na mfano wako, ukatupa mamlaka ya kusimamia sayari hii, japo dhambi imetuvuruga tangu ilipoingia. Yesu, kwa mamlaka ulikuja ili uzivunje vunje nguvu za dhambi, utuokoe. Baba, sisi tu wa kwako kwa kuumbwa na kwa kuokombolewa. Baba, tunakushukuru sana. Sasa Baba, bariki Baba mkutano huu. Tujifunza habari ya dhambi ya ubaguzi. Huenda labda imeota mizizi katika mioyo yetu. Tumejikweza kwa mambo fulani fulani ambapo tunadhani kwamba tumekuwa bora kuliko wengine. Baba, tia ndani yetu nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Nia na moyo wa kujishusha, moyo wa kuwainua wengine, moyo wa kuthamini wengine, ukawe ndio dira ya Ukristo wetu. Tupe kupenda watu bila kujua kwamba ni wa aina gani. Tupe kuthamini watu, tupe kuheshimu watu, ili kwamba tukaionyeshe dhahiri tabia ya Kristo uliyeko ndani yetu. Baba, bariki watu tunapotoka, bariki wa baba, bariki wa mama, bariki wa dada, bariki wa kaka. Baba, bariki wageni, bariki wenyeji. Mungu Baba, tupe kuwa na upendo wa kweli, kwa upendo ambao hauvurugi na chochote katika dhambi hii, bali katika dunia iliyojaa dhambi, upendo wa Kristo ukaonekane ndani yetu kama mche mororo unaomwagiliwa maji ya upendo kila siku toka katika kiti cha enzi cha Mungu. Baba, bariki watu wako tunapotoka. Asante kwa ajili ya hawa ambao Baba wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Baba, nakuomba wewe unayesema na mioyo yetu, Baba, kawaimarishe hapo Baba watakapofikia azma yao ya kubatizwa, Baba ukawe pia umewabatiza kwa Roho Mtakatifu wako. Baba, kama kuna mtu pia ambaye yuko hapa lakini bado anasitasita, bado anasema niamue au nisiamue, Baba kamtie moyo sasa, maana saa ya wokovu ni sasa. Baba, tunapofikia mwisho wa juma hili la maombi ya huduma za familia, Baba tupe kuanza upya, ukaigeuze mioyo yetu, mioyo ya waume iwageukie wake zao, mioyo ya wake iwageukie waume zao, mioyo ya wazazi iwageukie watoto wao, mioyo ya watoto iwageukie wazazi wao, mioyo ya majirani iwageukie jirani zao, ili kwamba tukatangaze kwamba sisi ni wasafari wa mbinguni ambao Kristo anakaa ndani yetu. Tuomba haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja akafurahi na kusema amina, amina. Tuketi na Mungu awabariki sana.